Amongst yourselves to open the markets.
Kwenye taarifa ya tanzia, jumla ya maafa kwenye ajali iliyotokea eneo la Mbisu, Mbooni, kaunti ya Makueni imefikia watu 13 baada ya mtu mwingine mmoja kufariki usiku wa kuamkia leo. Marehemu alikuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Makueni. Majeruhi wengine 6 wanaendelea kupokea matibabu hospitalini. Shughuli ya upasuaji wa maiti ya waliofariki kwenye ajali hiyo inatarajiwa kufanyika kuanzia hii leo katika hospitali ya Mbooni.
Hiyo gari ilikuwa inaenda Macha ikitoka Kikima Bati, mimi nilikuwa nashukia njiani. Sasa tukiwa almost kufika hiyo kasoko inaitwa Kali, kasikia dereva ameshout, akasema kumeharibika. Ndio nilikuwa nimekaa mbele, nikamuuliza ni nini hii imeharibika? Akaniambia hii gari najaribu kuguza brake haiingii. We, acha kukimbizwa. Sasa ilienda tu distance kidogo ikaanguka, na pale ilianguka kuna height ya kutoka hapo pale ilikuwa imekanyaga, pale ilianguka ni mrefu. Na tulianguka, niliacha tu ikianguka. Kutoka hapo nilikuja kushtukia tumefinywa na gari, kama mimi nimefinyiliwa mguu na gari, haiwezi toka, imetobolewa, nilifanya kung'ang'ana itoke juu. Hiyo kichuma ilikuwa imedunga ndani. Sasa from there watu wakaanza kukuja, tukaokotwa tukikimbiza hapo barabarani, juu ilianguka chini ikaacha barabara side ya juu.
Usiku nilipokea habari kama sister yangu alipata ajali pale ukielekea na Machakos. Na sasa tuko hapa wote kumwangalia na vile umeumia nahitaji matibabu, so tena kutuombea.
Alikuwa anatoka wapi akaenda wapi
Alikuwa anatoka hapa Kikima akielekea Machakos. Ameumia mguu, joint ndio imevunjika kidogo.
Nilisikia tu kuona gari ikiroll, so ikiroll nikasikia watu wanapiga nduru.
Tunawatakia afueni ya haraka.